Na zawadi nusu tu, njoo uchukue hiyo na zawadi nyingine ili uweze kuwa umekamilisha. Kuna zawadi ulisahau, Amon Bet, tafadhali harakisha harakisha, manake mhazina anataka kufunganya afunguke maeneo haya. Amon Bet, shwari kabisa. Kundi la kwanza ndio linalipokeza kundi la pili katika shindano hili la mbio za mita 400 kwa wale kupokezana virojo. Veronica Mutua ni kazi yake kumuita Vero. Amesha kabidhiana kirojo. Kundi la pili sasa linazidi kuvuruta kasi kabisa, ambapo Damaris Mutunga anachukua usukani. Mwenzangu, timetable unaweza kuendelea. Amon Bet, Amon Bet, umeacha zawadi, ulichukua nusu, bado nusu ingine. Amon Bet Steeplechase. Njoo, njoo uchukue zawadi nyingine, maanake sisi ni waaminifu, hatuwezi kwenda na zawadi yako. Njoo uchukue ya pili. Basi anakuja kwa uzuri kabisa Damaris Mutunga. Damaris Mutunga akiongoza. Cherono katika nafasi ya pili, wanakabili kundi la tatu. Kundi la tatu linaondoka. Kundi la tatu linaondoka. Kundi la tatu hili. Mary Thomas katika nafasi ya kwanza. Maureen Thomas akiwakilisha National Police Service. National Police Service bila shaka huwa wanafanya vizuri katika mashindano haya. Ambapo mashabiki wa National Police Service vile vile wapo katika kuwashangilia wenzao katika mashindano haya. Maureen Thomas. Chebet akikaribia sana, lakini Maureen Thomas anadinda, anamkabili bingwa wa dunia katika shindano la mita 800 Mary Moraa, Mary Moraa, vile vile National Police Service. Mary Moraa, National Police Service vile vile anaongoza katika shindano hili. Mary Moraa akisalia na mita 200 pekee yake kutamatisha shindano hili la mita 400 kwa wale kupokezana virojo. Ni Mary Moraa, National Police Service. National Police Service. Wakija katika ile kona ya mwisho wakisalia na mita 100 peke yake kutamatisha shindano. Mary